Sasa kijana juu ni kama anajua huko vizuri, najua mimi sijakaa hapo sana. Akatuelekeza kwa hiyo kware hapo, hiyo njia vile inaenda. Kufika hapo tulipata Miriam peke yake.
Miriam peke yake.
Na unasikia kuna Stella na Miriam. So mimi nilikuwa natarajia nipate watu wangapi? Wakati wa kuacha nyumba niliwaacha wakiwa wangapi? Wawili. Miriam na Stella. Sasa vile nilipata ni Miriam peke yake anakula majani hapo. Nikafikiria aidha Stella na yeye ako tu hapo kando. Maybe amelala ama shughuli zake za hizo wazimu zenye zimemshika akitembea tembea ama akilalalala huko. Vile nilijaribu kutupatupa macho hivi tukua hapo kwa Miriam wao akimshughulikia hapo, nikaona Miriam, Stella ni kama hapatikani. Sasa naye mama Stella wazimu yake ikamzidi. Juu hata yeye alikuwa anatarajia kama mimi kuwapata wakiwa wawili wapi? Sasa vile mimi niliona ameanza kuleta kizaazaa, nikashindwa hii kitu nitasuluhisha namna gani? Na ni kweli ni mtoto wake, na ni kweli kwa akili yake aliacha kwangu. Ngoja kidogo tu, aliacha kwangu. Mimi nikaona sasa hapa hii ni shida. Juu ni kweli waliachwa kwangu, lakini sio mimi niliwafungulia. Juu padlock unasikia ilikuwa imeforsiwa kufunguka. Na Miriam ndio amepatikana peke yake. Mimi vile niliona Stella hapatikani, nikaambia mama Stella, hebu angalia pale mbele. Kusema kweli ni kumzubaisha, nilimzubaisha. Hawa wakimshughulikia mama Miriam na huyu akishughulikia Miriam hivi na wale wengine, nikamwambia hebu angalia Stella pale mbele, naona kama nimeona mtu pale. Sasa vile mimi alienda hapo juu niliona sitaweza kusuluhisha hii na sijui ako wapi, mimi nikajitoa.
It's okay, hold it there.
Nikakimbia.
Wageshi.
Yeah.
How old is your child?
He's around 14 years old.
14 years old.
Yeah.
It's okay. You've said when given a chance, saizi, unaweza explain ama unaweza tuonyesha ama useme this was the person who was there whom I saw. Unaweza?
Naweza kabisa.
Unaweza kabisa.
Eh.
So tutachukua nafasi kuita hao watu.
Ndio.
Si ati tumesema ni yao. We've not said that they are the people. But I want you to affirm to us that those are the people who are in that scene. Together.
Yeah.
Sawa. Mr. Dave.
Yes, Mr. Tom.
Yes, sir.
How are you?
Thank you.
Yes, umeweza kuitwa hapa na officer. There's something he need you to discuss.
Okay.
Welcome to Senior Dave Studios.
Thank you, thank you.
Yes, karibu.
Yes, Bwana Fred. Yes. How are you? I'm good. Mama. Habari gani?
Yes.
Thank you very much. Yes.
Habari yake?
Salama sana.
Uko salama kabisa?
Kabisa.
Since tuachane hatujaonana tena.
Siku nyingi bana.
Siku mingi.
Tumepoteana kabisa.
Ni hali ya kazi.
Ni hali ya kazi.
You understand our job.
Kweli.
Yes, Mr. Dave, you can close the door by the way. Yes.
Ningojee door ama kwanza nifunge tu?
Hebu angalia kama ako around kwanza na ako na huyo police officer. Oh, vile nilikuwa nasema, umesema ako boarding?
Yeah.
Ako form?
Ako form 2.
Ako form 2?
Yeah.
Ah, si vizuri kabisa.
Okay. That's good.
Sasa asome kwa bidii.
Kabisa.
Asome kwa bidii, mshikilie kabisa.
Lazima.
Na hii kamboga yako tu.
Na hiyo kamboga tu. Na pia huwa ninalima huko ushago. Kimbie siku mbili tatu. Nitakuja na mandizi na nini na nini na nini.
Oh, mnasaidiana.
Yeah.
Asante. Haya. Tom, ulisema uko na kazi.
Yes, sir. Niko busy.
A lot of work.
Niko busy sana. Kuna kazi nilikuwa nafanya. So hata kuniona hapa ni vile tu nimejisqueeze kidogo na bado pia nahitaji kuharakisha. Juu kuna wale watu nimeacha kwa ofisi yangu sijawamalizia.
Na imebidi kwa sababu umeniita, nimesema wacha nikubali mwito.
Ah, asante.
Yes.
So I tried to call even the other time. I wanted to confirm you about, I think you can remember when we left here the other day. There is this child that we've been protecting who had the evidence. So due to some circumstances and the mother and due to school, so we could not bring him with us here. So he forwarded the number to us, the mother's number, and that is why today you can see a different face with us here.
Yes, I can see.
Yes. So you all know about what was the reason of bringing the child here.
Yeah, I know.
Yeah. So in this case, the mother, karibu, ingia, ingia Mr. Dave. Wako karibu? Ako hapo clinic? Yes. Sawa, wacha ahudumiwe haraka haraka. Yes. But still tunaweza endelea mbele, eh? Okay. Tunaweza endelea. Yeah, so as I was saying that we have a reason, we had a reason why we wanted that child. Yes. So the child said that, oh, due to the circumstance of being in school, so we could not interrupt with the school. So if it will need us to do so, we'll even carry the whole group there. So in this case, he gave us the number, the mother's number, and the mother also affirmed to us that she was around there when the scene, during the whole scene. Eh? So here she is, is going to tell us, or amongst you there, whom did he saw and who she did not see. Are we together? So Mama Tony, yes, Mama Tony ama Lydia, yes, whichever. So Mama Tony, this is the whole group.
Okay.
Yes.
Yeah.
So as I had told you earlier, without compromise, without compromise,
Okay. Yeah.
I want you to look at the eye of each and every person who is here. I think now you can see Mr. Tony is now our new in attendant who has arrived. The other ones unawajua, si ndio?
Yeah.
Nataka bila mapendeleo uangalie moja kwa moja na uniambie. Mfungulia, yeah, ameletwa?
Yes, yes.
Sawa, ingia. Asipigwe pingu, mtolee tu pingu, eh?
Oh,
Mtolee pingu. Sawa. Haraka haraka ingie, we.
Hello.
Wakati.
Yeah.
Yeah, sawa. Ingia Mdolo. Sasa uko aje? Umekula kitu?
Maziwa.
Uko wapi?
Umekunywa maziwa?
Nimesema
Anaweza keti chini.
Okay, unaweza nitumia picha?
Saa hii sasa unaweza keti tu kwa kiti, haina shida. Ama uko sawa hapo?
Sawa.
Nimesema ni
Hii namba iko WhatsApp.
Songa na huku.
Nimesema nisiende sana masaa mingi kama sijanunua madawa za nadungadungwa.
Oh, umedungwa?
Nadungadungwa huku ndani na kulalia simiti sana baridi.
Oh, sawa, sawa. Tutakuconsider. So, Lydia, Vile nimesema.
Yes. Okay.
Nataka uangalie vizuri.
Yeah.
Umesema Ndolo unamjua as a neighbor. Umekaa na yeye kwa hizo miezi kadhaa yenye mmekaa.
Yeah.
So kwa hawa wenye wako hapa, utuambie yule ambaye uliweza kumuona. Na before ufanye hivyo, Mr.
Yeah.
Tom.
Yes.
On 20th.
Yes.
Ulikuwa wapi? Mwezi wa 4.
I was in my office, sir.
You were in your office. Can you remember the kind of clothes that you wore by then?
Yes, I can remember because
You had a white t-shirt
and black trouser.
And a black trouser.
Jeans.
Yes. It's okay. Mama Tony,
Yeah.
angalia au na usimame uangalie mtu vizuri.
Okay.
Yes. So Wasimame.
Wasimame. Simame.
Wewe usisimame Ndolo.
Yes.
Okay. To you, I understand you better. You can sit down.
Oh, sawa.
Okay, to you. To me. Thank you.
Because he's shorter than the shortest.
Maybe he has been compromised because of being short. Yes.
The gentleman is there.
The gentleman is there.
Yeah.
Well, also examine this person again. Yes, I know you had done that one because of transparency, yeah?
Exactly.
Yes.
The right hand.
The right hand.
Yeah. Hakuna kilimo naona mahali hii. Yeah. He's the gentleman.
Oh, he's the gentleman.
I can identify him very well.
Uliona huyu?
Yeah.
Eh?
Kaa chini.
Ndiye niliona.
Kaeni chini.
Sasa unaona nimeshinda hapa kunitesa na nini sasa?
Eh? Kaa tu chini, ndio maana tuko hapa.
Eh?
Ndolo, ndio maana tuko hapa.
Eh?
Ndio maana tuko hapa.
Huyu mwanaume ameishi kunitesa.
Mama Lydia, Mama Tony, tafadhali.
Yeah.
Tafadhali.
Hata kama Amefanya makazi gani?
Mukae chini. Ha?
Nashinda mkinitesa mpaka naumia.
Tulia, tulia.
Eh?
Tulia Ndolo. Kaa chini. Kaeni chini tafadhali.
Aje sasa anaweza kuwa amechukua mtoto wenyewe, mimi nishinda nikiulizwa mtoto wenyewe.
Hapa si Ndolo nataka
So, did I came here for drama?
No, lakini unajua mateso yote yanapitia ulificha mtoto wenyewe.
Okay, just leave me, leave me. Don't touch me. Don't touch me.
Ulificha mtoto wenyewe.
Don't touch me. Did I came here for drama?
Uliona huyu?
Did I came here for drama? Bwana officer, did you call me for drama?
No, lakini si huyu.
We wanted to confirm.
Mimi hapa
Bwana officer, did you call me for drama?
Wewe Ndolo, Ndolo.
Unafikiria niko na makasiriko gani na nateseka?
Ndolo, Ndolo, kaa chini kwanza.
Now you want me to dramatize?
Kaa chini kwanza.
Sawa, ukitaka kuniumiza pale nimeumia, niumize hata wewe sasa.
You want me to dramatize?
Ni sawa niumize.
We.
You want me to dramatize?
We.
You want me to dramatize?
Ndolo.
This Ndolo, I don't know what's wrong with Ndolo.
Just sit down.
Ndolo.
Sit down, please.
Ndolo, I will discipline you.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza.
Unaona sasa hii kazi ni gani? Hata huyu mama anasema yeye umeshika kusema mtoto wenyewe ni mimi niko na yeye.
Kaa chini kwanza.
Sit down.
Ah, sit down, sit down, sit down.
I don't want drama with you.
Sit down, please.
Kwa mnaweza fanya hivyo kuchukua mtoto wenyewe nishinde nikiambiwa ni mimi.
Bwana officer, what's wrong with this guy?
Mbona unaweza mbona
We, do, I'll shoot you. I'll shoot you, please. Let me not to trespass my profession.
Ndolo.
Mbona ufanye hivyo?
Sit down, we, sit down.
Sit down.
Mbona afanye
We, sit down, please. Sit, sit.
Bwana officer, Let me show this guy.
I've sit down, sit down. Sit down, please. I'll shoot you. I'll shoot you.
Mchape.
I'll shoot you. Sit down, please.
Wacha nichape, mbona afanye hivyo?
Sit down, please. I've said sit down.
Mbona afanye hivyo?
Wewe Ndolo. Kaa chini. Ah.
Mbona ufanye wewe?
Kaa chini wewe. Enda chini. Nimesema enda chini. Enda chini hapa.
Mbona ufanye hivyo?
Wewe enda chini.
Ufanye hivyo wewe.
Now you want drama. Ndolo, you want drama?
Wewe.
Nini sasa unataka kunitishia wewe?
Okay, sawa, let me sit. Bwana officer, I'm on my knees.
Yes. Haya. Niwekee hivi vizuri. Sawa, asante.
Unaficha mtoto wenyewe hapa nashinda nikiteswa.
Haya, tunaendelea. Wewe Mr. Dave, Mr. Fred, kaa chini, kaa chini.
Unashinda ukinikondolea macho hapa kama mtu mzima wewe.
Mama Tony,
Yeah.
Now you want me to call my juniors?
did you just say you saw the
Unanikondolea macho aje kama mtu mzima?
You want me to call my juniors to deal with you?
Mimi ni wa rika yako, unachukua mtoto wenyewe.
Wewe, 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 wewe. I'll throw you in custody, all of you.
So you saw him?
I saw him.
Okay, Bwana officer, kindly please, because I don't understand what you are talking about.
Mr. Fred, just sit down kwanza. Let Mr. Tom defend himself.
Kindly, Can you clarify this to me?
Yes.
So that I can understand what you are talking about.
Mr. Tom, What we are talking about here is that the disappearance of the two little ladies, that one, Stella and Miriam, Right?
Unasema nini kwa iwe na huyu mama anasema Atoe Stella.
Yes. So it is being said that you are the person who went to Ndolo's Yes, and also confirmed.
Being said, being said by seeing or by allegation.
Yes.
Mwambie atoe, mwambie atoe mtoto wenyewe.
I want us to go.
Which proof do you have, Bwana officer?
I want us to go bit by bit.
Which proof do you have?
The proof that we have,
Which proof do you have?
Mtoto wenyewe.
the proof, yeah, please, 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 Dollo. Dollo, please. We understand what you are going through. Ma'am, Lydia,
Yeah. Yes.
you are certain that this is the person whom you saw?
He's the one whom I saw.
Yes.
Ambaye alikuja.
Alikuwa anavaa nguo gani wakati hiyo, wakati huo?
The reason is just because ya wale watu ambao walikuwa kwa nyumba ya Ndolo.
Umemwona mara ngapi?
Tukifikiria.
Umemwona mara ngapi huyu?
Nimemuona mara kadhaa nakuja na ndizi.
Kwa Ndolo?
Anapita pita tu hapo tu. Anapita pita. Lakini ikifika usiku, we don't know what happens. Juu unaweza sikia yes, kuna watu wameingia, wametoka.
Na kuna watu wametoka.
Kuna watu wameingia, Wametoka.
Mtoto wenyewe.
Dakika ya mwisho sasa ndipo mtoto alipochungulia akaona kuna watu. Alafu dakika ya mwisho kusikia kuna watu wanaingia wanatoka. That's why sasa nimesikia kuna kifuri ambayo ni kama ilikatwa.
Ilikatwa.
Yeah. At long last sasa ndio tukaona another officer.
Ulikuwa kwa kibanda ama nyumba yako?
Sasa niko kwa kibanda.
Kibanda. Kibanda yako na hiyo na nyumba yenu iko hatua ngapi?
It's just Around, very karibu sana juu Mr.
Karibu.
Ndolo is a neighbor.
Oh.
Yeah. Sasa baada ya kusikia hiyo hapa vile nimesikia, juu I know there is somebody else who came. Na ukiangalia sana ndipo ulikuwa unaona this is a police officer. Yeah.
So he was like a police officer.
Yeah, like a police officer.
Yes. So the disappearance of these ladies.
Yeah.
Mnasema walikuwa wangapi? Waliingia hapo wangapi?
They were two.
There were two police officers.
Yeah, two police officers.
Wenye waliingia.
Wenye waliingia.
Na wakutoka wakatoka wangapi?
Four of them.
Wakatoka four of them.
Yeah.
Uliweza kuona Ndolo hapo kwa hao watu wawili wenye walikuwa, because the other person hamja identify?
Okay, by that time Ndolo was not there.
Ndolo was not there.
Yeah.
Yes.
Yeah, it's only now the girls kutoka mahali pale and the officer and another one. But we couldn't tell by that time whether he is a true officer or not.
Or not. Yes. Mr. Dave.
Yes.
Hiyo siku ilikupata wapi?
Pardon?
Hiyo siku yenye on, yes. Sorry. Because I'm trying to bring this case. Yeah, you are not there. But have you interacted with Mr. Dave before, the way you said?
No. It's only at the very first time.
Yes.
I remember there is a time that I used to saw him allowed evenings or even and just pass. Kupita tu. Napita. Naona ni mtu kwa shughuli zake.
Mr. Mr. Tom.
Yes, sir.
I can see now you've been marked.
I've been marked.
You've been marked, eh? By being identified, eh?
As who?
Do you have something to say?
Being marked as who? That is the problem. I don't understand.
Yes, the case here is that the disappearance of these two ladies.
I'm being marked because
It is said that you went to Mr. Ndolo's house, broke the house, and took the two children, the two ladies who were there. Do you deny?
I will deny that.
Yes, defend yourself.
Because I don't live with Ndolo.
Yes.
That's the first point.
Yes.
Secondly, I'm an officer, whereby I don't see how I can kidnap or I can go to Ndolo's house and take or pick kids there from there.
They are not kids, they are ladies who are grown ups.
Ladies. You see, Even I don't understand. You are talking about ladies or what? And yes, if it is about ladies, me, I'm married. I don't see how I can kidnap ladies because I'm married.
So earlier on, did you interact with Ndolo in any way?
No.
You have not.
I have not, because there before, but not now, because where I started my investigation, Well, Senior Dave came in my office and reported to me.
But yes, yes.
He was referred by Madam OCS to come and report to me the incident that happened, that Ndolo kidnaps his bodyguard. That is when I met Ndolo.
So, Mr. Dave, there is this guy, according to what the investigation that you are doing, called somebody. Who was that one? Whom you say that associated with the...
Who connected me to Mr.
To To Mr.
Tom.
Tom.
Was called Madam Rachel.
Madam Rachel.
But she was given transfer.
Oh.
Yes.
And there is this lady, not lady, but this guy. You talked about an officer.
Mr. Clinton.
Mr. Clinton.
We can call him if you need more clarification.
So what I'm not getting here is this.
Yes.
After, do you have the footage of that nini, of that boy? Of that boy who took you there, who took you to the whole scene where these children were thrown?
Yeah, I can just.
I think before we reach there, Ndolo, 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 I want you to clarify for us this thing. Because after now, the main thing that we wanted.
Bora mnipeleke nidungwe sindano.
Amuka tu kidogo tafadhali. Amuka tu kidogo. Amuka tu kidogo. Amuka tu kidogo. Kuna kitu yenye hatupati hapa vizuri, sipati hapa vizuri. Ndolo.
Nasikia.
In the night that awake to that very D-Day, eh?
Yeah.
Whom were you with?
Mimi sikuwa hapo siku hiyo nyumba ilivunjwa.
Aya, all along, no, leave, before that one, did you receive any calls of threatening?
No.
You didn't?
I didn't.
And Bwana Officer.
Yes.
For these two ladies that you are talking about, where were they?
They were Ndolo's office.
in the house, Outside or?
Ndolo's office, Ndolo's house, I mean.
Ndolo's house.
Yes, whereby the witness is affirming to us that you were there.
And Ndolo's house was, Ndolo was inside or who was inside the house?
That is That is what we want to take.
For these two ladies to be in the house.
Before we conclude, eh?
Yes. We are not concluding, by the way, because it's when we are taking the root. We are starting to get the root of this case.
Kifuli ilivunjwa.
Sasa Ndolo, Ndolo.
Do I look like a housebreaker? He is asking me about kifuli. Kifuli ilivunjwa. Do I look like a housebreaker?
Kenye nataka hapa ni kidogo tu sana.
Eh?
Ni kidogo, understand me.
Ala?
Ndolo, kwa hii kesi umekuwa ukijumuika na wakina nani wenye wako kwa hii kesi sana sana, apart from Fred na Dave? So mko na Tom na nani pia mwenye maybe unafika Fred peke yake?
Kuna Tom.
Fred.
Na kuna Fred.
Na nani tena?
Sasa mhusika mwingine ni Dave. Kwa sababu yeye ndiye angekuwa hawa wakiripoti kwake ndio maybe wakinihitaji ama yeye akinihitaji niongee na wao. Yeah.
Hao watatu.
Sasa wale wengine wamekuwa wakihusika ni Mama Miriam na Mama Stella.
Au najua kuna mwingine hapa. There is this person. There is a name that you mentioned here earlier on before we brought Mr. Fred in.
Who is this?
That you are saying that is an officer or what?
Jonathan.
That Jonathan I know is the person who assigned me the work, isn't it?
Yeah.
There is this person. In between there is somebody here. That when I was asking, I wanted to bring you the issue of whereby maybe these people might have planted a way of going back or liaising with Ndolo so that Ndolo may be taken out from that.
Okay, maybe what I can remember Mr. Ndolo telling me.
Yes.
I remember he said here on camera, I can't remember the video, but he quoted that Babu
Yes.
Babu, exactly. Babu, yeah.
He's calling Babu.
Babu.
Is not taking his phone.
His phone.
Yani wamekosana.
Wamekosana na Babu. Ehe.
So I think that is another character.
Yes, another character.
Bwana officer.
Yes.
Kindly please, as the way I told you that I'm very busy.
Yes.
Because I have some people there I left in my office.
Yes.
So I have to go to complete with them before the time ends.
Yes.
So I would have liked to ask you kindly please the reason why you called me here, and after then you give me the, I think I will leave you, you give me the update after then, because I'm very much, much busy.
No. We know, we understand, and that is why the busy you are busy, you are you being busy, we are also very Yes.
even the time that I'm here, even at this time, I'm very busy.
Allow me pick this call.
Yeah, there is no problem. So, Mr. Tom, Mr. Tom.
Yes, sir.
You know you are now becoming the peak of what we wanted. Because you know the reason why we are here.
Yes.
And the profession, you understand it very well.
Okay, okay, kindly please, point of correction.
I understand your profession. No, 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 no.
Point of correction.
You just allow me to allow me to finish first.
Point of correction. Just 1 minute. 1 minute, 1 minute.
Allow me to finish first.
Yani, I'm here and I don't know the reason.
No, We understand.
I don't know the reason.
We understand. I'm here to protect you. And I'm here to protect each and every person.
Yes.
Are we together?
Yes.
So I want you to get me, listen and listen good. Are we getting one another?
Right.
Being that you've been appointed as the main accused in this case, you are now our main character.
Yes.
And even from here, being that you've been mentioned, we may go further by even detaining you, because we detain you so that you may not interfere with the evidences. Are we getting one another?
Yes.
So I want you to be very, very intelligent over this and come for us everything that you know about this case. Because we have this mother telling us that you were there. I want to ask you, I want to ask you, do you have, you said that he wore, yes, do you have a long sleeved shirt, a white t-shirt?
No.
You don't have?
No.
Right?
Kidogo tu mkubwa. Umemuuliza hapo mbele akasema alikuwa amevaa t-shirt.
Mr. T-shirt ya white.
Eh.
Ah, yes, I know everything.
White T-shirt. You are talking about t-shirt or shirt? These are two things different.
A long sleeved shirt.
A long sleeved shirt.
Yes.
No.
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 Right? Again, over your body.
No, t-shirt.
Just listen.
Listen mkubwa kidogo.
Yes, I understand.
Madam aliongelelea mambo ya t-shirt na ndio sababu akaanza kuona kilema.
Uliongea t-shirt? Oh, t-shirt, exactly. Yeah, t-shirt.
Uliongelea mambo ya t-shirt.
Yeah, t-shirt. Do you have a long sleeve t-shirt?
Na hii kilema hata ndio hii hata sikuwa najua kuna hii kilema nimekuona nayo saa hii.
Long sleeve? Yes, a short, a t-shirt. Ni t-shirt ama ni t-shirt? T-shirt, I can remember.
Kilema huwezi muona na shirt, ni t-shirt.
Yes. So, right, you have a t-shirt.